Life Fitness.
Nasema siku zimeshaisha, nikishi nimesubiri leo, bado masaa. Maandalizi yapo vizuri, nimefanya maandalizi ya kutosha na afya ipo vizuri. Kwa hiyo nasema Watanzania kesho njoni kwa wingi pale Disto Arena Masaki, njoni muangalie tunavyofanya TINAMPAY vibaya kwa sababu wamezoea kuja Tanzania hii mara ya pili. Kwa hiyo nataka nimkimbize Tanzania, si tena Tanzania tumtaki. Bora aje bondia tabu mabondia wengine nchi tofauti. Kwa hiyo njoo Tanzania kesho mshuhudie TINAMPAY anavyomfanya vitu vibaya sana.
Wamekusindikiza hapa Watanzania wengi ambao wamekuja hapa ili kujaa kwenye tukio tu la kupima uzito. Kwako wewe ni tafasiri gani?
Ni Watanzania ni safi sana kwa sababu Watanzania naishi nao vizuri na ndugu zangu kuja hapa na sio pia sio mimi ndo Pialali. Hawa ndo Pialali kuja hapa wote. Hawa ndo Pialali, kwa hiyo sio mimi Pialali. Kwa hiyo Pialali tupo wengi sana. Kwa hiyo nashukuru tu kesho wa Tanzania njoni mwangalie burudani na njoni mwangalie knockout ninavyompiga TINAMPAY mapema sana, wala haina shida na Tanzania. Niamini Pialali kwa sababu nimekaa kambi muda mrefu na ni maandalizi nimefanya ya kutosha. Kwa hiyo nipo vizuri kabisa, nashukuru Mungu sana.
Halo.
Coach kijana anaonekana kuwa yuko kwenye hisia njema kabisa na anajiamini.
Yes.
Pengine tutarajie kitu gani kwa muda ambao?
Kesho ni ushindi tu. Kesho ni ushindi, hakuna kitakachoharibika. Sio mechi iliyopita alikuja akajaribu, sasa hivi sasa anakuja anapigwa anaondoka vizuri tu. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi tu, hakuna kitakachobadilika. Ni ushindi tu. Hatuna kazi mbovu kwa wageni. Yeah.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.